Ni msanii alifanya show ya ufunguzi wa CHAN na leo ilikuwa ndo siku yetu ya mwisho kwenye mashindano ya CHAN. Nataka niongee na wewe RAYVANNY. Kwanza kabisa mapokeo ya siku ya kwanza ulivyoona mechi ya ufunguzi kwenye CHAN mpaka leo pia ulivyoona kwenye mechi ambayo tumetolewa.
Kikubwa kwanza, unajua kila kitu ni historia. CHAN kuja kufungua hapa ni historia, hayo ni mafanikio. Na sisi kuingia kwenye mashindano hadi kwa nafasi tuliofika ni mafanikio pia. Na umeona leo watu wengi walikuwa wamefurika kuja kuangalia mechi. So unaona watu wanaipenda timu yao, na naamini kwamba Mungu pia anaangalia. Taifa Stars itafika mbali. Unaona kama hivi hamasa imekuwa kubwa na wamepambana. Umeona, lakini mimi nilikuwa na wazo kama inawezekana ile crown ambayo kama aidiwa kipa
Yakubu.
apewe tu. Yaani kwa nilivyokuwa naona amefanya amesave magoli mengi.
Exactly.
Lakini all in all tumepambana hadi hatua tuliofika. Sio mbaya.
Ukiachana na kipa kuokoa magoli mengi sana, moment gani ya uwanjani ambayo imekuvutia pia?
Ujue mimi nilipenda tu vibe ile. Watu walikuwa na hamasa licha kama tulikuwa tumefungwa, lakini watu bado walikuwa wanashangilia timu yao na wanatarajia ushindi, na wengi wameumia, mwenyewe nimeumia. Ila all in all ni matokeo, na ukishakuwa mshindani inabidi ukubali matokeo yote.
Watanzania wameonyesha ukubwa wao, umoja wao kwenye mechi hizi za CHAN kwa kuhudhuria uwanjani.
Yeah.
Neno lako kubwa kama msanii ambaye wewe ndio ulileta influence, naweza nikasema hivyo kwa sababu ulifanya show ya ufunguzi na baada ya hapo wakawa wanajitokeza sana uwanjani.
Yeah.
Neno lako la heri kwa Watanzania.
Neno langu naweza kusema ni kwamba tusiache kusupport timu yetu, tusiache kusupport tasnia kiujumla, kwa sababu hivi vitu vinaingiliana. Unaona show za mipira zinachanganyana na miziki. Kama unaona nimekula kodi ya India lakini niko Tanzania, unaelewa sijui.
Tetema siko India.
Kwa hiyo tunawakilisha haya mataifa yote kwa wakati mmoja. Ehe. Wahindi wanaona hey, huyu nani kavaa nguo zetu? Yuko Tanzania. Tunatangaza nchi pia. Tunaona hapa Tanzania na India, so namaste.
Na ushajifunza Kihindi. Okay.
Niko vizuri.
Okay. Wachezaji naamini kwa namna moja ama nyingine.
Una maswali mengi unatamani kuniuliza. Ungeniuliza. Nahisi
Unajisikiaje kuwa CEO wa Next Level?
I'm feeling good.
You feeling good?
Yeah.
Mpaka sasa hivi una wasanii wangapi?
Wapo wengi lakini tutawatangaza soon.
Lakini yule wa mwanzo tayari mmeshamaliza mkataba naye.
Tulishaongelea.
Kisha ukaniambia hatukata.
Nishaongelea mara nyingi. Na wewe uliniuliza nikakwambia. Kwa nafikiri hiyo tulishaongelea.
Okay. Okay. Natamani kujua ukisikia labda maneno mtandaoni na nini unayachakata kwa namna gani, kwa kushirikiana na timu yako au wewe mwenyewe tu unakaa unasema kwa hili sitaki ushauri?
No? Mimi siangalii maneno ya mtandaoni, naenda na plani ambao team na sisi tumeplan. Kwa sababu mtandaoni watu wana comment wanachokiona. Kibaya wata comment, kizuri wata comment, cha kawaida wata comment. So usiangalie comment. Focus na unachotaka kukifanya kwanza.
Okay, niende straight tu kwenye swali. Baada ya Diamond kuandika
Vipi? Nani kazima? Eh?
uko sawa? Uko sawa Abi? Uko sawa? Tuondoke?
Hatujaongea chochote cha maana mpaka muda huu. Eh.
Ndio tunamaliza.
Ndio tunaongea yani. Eh.
Okay, Ray, niende straight kwenye point.
Yeah.
Baada ya Diamond Platnumz kuandika kwamba MBOSSO alikuwa hajapendezwa na wewe kutoka WCB na pengine akawa anajisikia hata vibaya kufanya collab wewe na Diamond Platnumz. Kwanza uliipokea ukiwa wapi? Lakini pia nani mtu wa kwanza kuzungumza naye hii issue?
Niliona, lakini sasa ujue Mungu alivyotuumba, katuumba kwenye siri kubwa sana. Yaani kwamba mimi mtu aliye nyuma ya hii gari siwezi jua ananiongeleaje, hata kama ni rafiki yangu vipi. Na Mungu alijua kwamba akiweka huo uzio binadamu tutaishi kwa amani sana. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Yaani kwamba sasa hivi wewe hujui watu huko wanakuongelea vipi. Ingekuwa kama unapokaa kila anayekuongelea zuri au baya unalisikia, dunia ingekuwa ni sehemu mbaya sana. Lakini Mungu alifanya iwe sehemu nzuri kwa sababu unakuwa usikii mwenzako anachoongea ni kitu gani. What I know, MBOSSO ni rafiki yangu sana, ni ndugu yangu sana, na mimi ndo mtu ambaye nimemuhangaikia sana kuingia Wasafi.
Nilikuwa naamka asubuhi saa 10 alfajiri, nampata Tabata, nampeleka Madale kwa Diamond wakati tuna harakati za yeye kuingia Wasafi.
Hata Baba Levo wewe ndio ulimsaidia.
Yes, na Baba Levo pia. Baba Levo kuna kipindi sitaki kwenda kwa Baba Levo sana, lakini MBOSSO ni mtu wangu sana. Na hata kipindi nataka kutoka Wasafi alinifuata mimi. Tulidiscuss vitu vingi, nikamwambia tufanye hivi, tufanye hivi. Niliposikia pale sikutaka ku judge kwa ujumla, lakini unajua hivi vitu vinakuwaga vina condition. Huwezi jua alikuwa anaongea hivyo kwa mazingira gani au mazungumzo yalikuwa ni nini. Kwa hiyo siwezi kujaji moja kwa moja kwamba alikuwa tu anachukia mimi nisifanye kazi. Sijui sasa ilikuwa ni kwa uzuri au kwa ubaya. Lakini mimi Mungu alivyoniumba nimejifunza sana ku deal na positive, ku deal na upande ambao positive. Baada ya hizo vitu kupostiwa na nini, MBOSSO mimi alinipigia.
Alikupigia MBOSSO mwenyewe.
Alinipigia.
Okay.
Aliponipigia sasa mimi nilikuwa kuna kitu kingine nafanya, sikuona simu, nikaja nikakuta miss call. Sikujua ni nini, nikasema ni MBOSSO nitampigia. Kwa hiyo nilivyokuja nilikuwa sijaona.
Ila hapo ulikuwa ushasoma.
Baada ya kuona then I was feeling bad kwamba oh, asija kuona simu, sikuona.
Hata hisi nimeignore.
Yeah, so nikampigia tena na tukawa tunacheka tunaongea na aka explain how it was, ilikuwaje, na mimi naona kawaida.
Na alikiri kwamba alikuwa anaumia kwa kipindi kile.
No, no, no. Hatukuongelea mambo ya kwamba aliumia au hakuumia, lakini mimi napenda kuchukua upande positive na kuweka amani na kuwa okay na kila mtu, kwa sababu huwezi jua ilikuwaje mpaka akazungumza, mpaka wakafika hatua ya kuzungumza.
Akazungumza hivyo ya.
Lakini what I know, Diamond is my brother with family, MBOSSO is my brother with family, so I respect everybody na nimeamua kuchagua upande positive, kwa sababu nikisema labda nichukie au niweke bifu au nifanye nini, haisaidii chochote. At the end of the day, amani ni kitu kizuri sana, na hata hivi vitu vilivyotokea ni misunderstanding.
Sahi.
Naamini kwamba itafika time vitu vyote vitakaa sawa. At the end of the day, MBOSSO is talented, Diamond is talented, RAYVANNY is talented. Kila mtu ana inspire watu kwa namna yake. No need ya kugombana au kuwa bifu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo I'm good with everybody.
Bigi umeongea naye baada ya hii Bigi umeongea naye?
Nani? Huyo naongea naye kila siku, lakini hapa katikati hatujaongea.
Baada ya hii situation pia mjaongea?
Baada ya ile paragraph hatujaongea.
Yeah. Yes.
Hatujaongea, lakini tunatumiana sana vitu DM, ila hatujakutana kuongea.
Okay.
Yeah.
Lakini unajua mkubwa akosei.
Anakosea.
Anakosea?
Mkubwa anakosea pia.
Kwa hiyo pale amekosea.
Hapana, sijasema mkubwa anakosea hajakosea.
Okay. Okay.
Mkubwa pia naye anakosea.
Anakosea.
Ehe.
Kuna vitendawili inabidi vibadilishwe. Hiyo
Hujasikiaga kauli wanakwambia hata wajinga wanazeeka.
kwa hiyo anaweza kuwa mkubwa.
Kwa wahenga walimaliza kila kitu. Unaweza kuwa mkubwa na ukakosea. Lakini sitaki kusema kwamba Diamond kakosea au MBOSSO kapatia. Lakini nilichokiona pale ni kwamba Diamond alikuwa anatunza heshima yake. Kuna namna labda alikuwa yuko attacked na hakupenda, naye ni binadamu. You feel pain sometimes. Kwa lazima uweke vitu sawa.
Umejaribu kuielezea vizuri kwamba wewe ulihusika kwa nafasi kubwa sana kumpeleka MBOSSO WCB, same to Baba Levo.
Yeah. Yeah.
Kwenye hili swala, ushauri wako kwa Baba Levo?
Baba Levo mwanangu, na sina cha kumshauri kiukweli. Sina cha kumshauri Baba Levo. Na Baba Levo kama hujajua, Baba Levo ni mtu ana akili sana. Whatever anachokifanya anakuwa tayari ashafikiria mbali sana.
Anakijua anachokifanya.
Baba Levo hatari sana, trust me. Watu wanaweza kumuona tu Baba Levo hivi na hivi, lakini Baba Levo he's genius. Anajua kitu anachokifanya. Kwa hiyo siwezi comment chochote kuhusiana na Baba Levo, yeye anajua nini anafanya.
Kwa mashabiki zako wenye hofu, tuwatoe hofu, amani ipo bado, wewe na MBOSSO.
Ni amani ipo na kila mtu mimi.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Ni kweli umeachana na Faima?
Naomba hiyo kitu.